Yes, kama ambavyo unaona tuko katika geti la shule ya Arusha Girls High School ambayo inapatikana pande hizi hapa za Arusha, Tanzania. Leo ni siku ambayo Vanessa Mdee V-Money kwa kushirikiana na Zola wanakabidhi sola kwa ajili ya shule hii hapa, ambazo ni sola ambazo Vanessa Mdee alikuwa ameahidi kwamba atahakikisha kwamba anawapa umeme wa kudumu shule hii hapa ya Arusha Girls. So ndo kama ambavyo tunaingia hivi, mzee ujionee mazingira yenyewe. Kamanda, mambo uko vizuri eh? Uko imara kama mnara? Sawa. So huku ndo Arusha Girls kama ambavyo unaona mazingira fulani hivi classic, unajua, alafu ni shule ambayo ina eneo kubwa, wanalima. Ukiingia tu kwanza hapo unakutana kibao mzee. Dining hall, dormitories, staff quarters, library, classes na vitu kama hivyo. Ni vitu ambavyo tumevizoea sana pia kipindi hicho back in the days wakati tuko mashule au vipi eh? Kwa hiyo kinakuelekeza kikibao mzee. Dormitories ziko wapi, lakini pia dining hall iko wapi, staff quarters, library, madarasa ndo kama yako pande zile. So karibu sana Arusha Girls. Mchongo kama alivyokuambia Vanessa Mdee pamoja na Zola wanakabidhi sola leo katika shule hii hapo. So tushuhudie mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Hazuu. Arusha Girls ni shule ambayo ina mazingira mazuri sana kwa ajili ya mtoto wako kusoma. By the way, ni shule ambayo ina eneo kubwa, unajua kuna maneno fulani hivi mazuri pia yameandikwa sehemu mbalimbali. Kama hapa pameandikwa a person who never made a mistake never tried anything new. Mtu ambaye hajawahi kukosea, hajawahi kujaribu kitu kipya au vipi? So hapa ndipo ambapo Vanessa Mdee pamoja na Zola watakapokuwa wanakata utepe kwa ajili ya kukabidhi sola hizi ambazo zinakabidhiwa leo katika shule hii hapa ya Arusha Girls. Endelea kufuatana na mimi kwa ajili ya kumhakikisha kwamba pia unapata yote matukio makubwa ambayo yanaendelea leo hii hapa katika shule hii hapa ya Arusha Girls. Abdi Malik kwenye kamera.
Vanessa actually has finally arrived. Then Ibra tunawaita, tunawaambia kina Das nani, tunawaambia kwamba we good, we're just wait.
Just communicate to represent Yeah, just
Yeah, sawa. No worries.
because when you're here, this is your place.
Exactly. No problem. We'll be fine. It will be
But you have the description of the company.
Yes, I think.
You read it yesterday.
Yes, I read it yesterday. Yeah, but if you can give me a copy as well, it can be very good.
Hi.
Hi, Asteli.
Hi, Asteli. Nice to see you, Vanessa.
Hello. Oh, I think maybe you should wait a little bit because then when the district commissioner arrives, then we can But he's like, they're on the right.
Sure. Okay, he's not here. Okay, No problem.
Really?
Twende huko. Sawa.
Mimi naitwa Ahmed.
Habari za Guinea, sijui wapi wapi.
Dar es Salaam. Kwa Gabon.
Gabon.
Hawajambo kabisa.
Ehe.
Wanawasalimia.
Aise, niliona unafanya vitu.
Kwa tunachangamsha kidogo.
Safi sana. MD.
Na wewe.
Fine. Actually, kama unavyoona Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Dasi na wageni waalikwa. Actually, baada ya labda nitoe historia fupi ya namna ambavyo ilikuwa, kama ambavyo Vanessa alisema alipokuja mwezi Julai kwamba alikuwa anahitaji taasisi ambayo inaweza kuwasaidia kuweka umeme wa nishati ya jua kwenye madarasa, kwa sababu wanafunzi hapa wamekuwa wakipata changamoto sana wakati wa usiku kwa ajili ya masomo, lakini pamoja na yote hakuna reliable source of electricity, kidogo inakuwa ni changamoto. Lakini pia hii ni taasisi ya elimu, kwa hiyo pia hata lile dhumuni la wao pia kuwepo hapa pia nayo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tulivyoliona lile tangazo tulisema hakika hii ni nafasi ya sisi kuwa kama sehemu ambayo ya taasisi ambazo tuna support elimu na tuweze kuweza kutoa mkono kwenye hili. Kwa hiyo Niliomba taarifa na kibali kutoka kwa kiongozi wangu na akaja akaniambia sasa niende nikague madarasa, na tulikagua madarasa yote, na madarasa tuliokuwa wanahitaji umeme wa nishati ya jua ni madarasa 7 na bwalo moja. Kwa hiyo hili ni moja ya darasa ambalo tuliweza kufunga na system zetu, na kama unavyoziona ni hizi hapa pamoja na taa 4. Kwa hiyo tuliweza kuzidistribute hizi taa zote ili at least tuweze kupata a very good distribution ya mwanga ili wanafunzi waweze kusoma.
Kama hii hapo shilingi ngapi?
Of course kama hii hapa moja kwa gharama ya kununua jumla tunauza 505,000. Yeah.
Kwa 500,000 mara 7.
Mara 8. Kwa hiyo inakuwa ni 4,040,000.
Mara 8. Sawa, nashukuru sana. Sababu kuna pale.
Asante. Ndio. Sawa. Kwa hiyo hili ni darasa la kwanza.
Yeye ndo alileta topic nzima.
Sawa, hamna shida.
Sawa.
Nataka head girl aonekane nafanyaje? Nashukuru sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante sana.
Thank you so much.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana. Asante sana. Twendeni sasa tu.
Education for liberation. Ooh, education. Ooh, AGHS. Education for liberation. Ooh, education. Ooh, AGH.
Honorable Ward Councillor Olasiti, teachers and students, distinguished guests, ladies and gentlemen, the protocol is hereby observed. It is indeed a pleasure for me to stand before you at this opportune moment to extend our heartfelt vote of thanks, first to Madam Vanessa Mdee and secondly to Zola Company for their kind donation of the solar power made to our school, Arusha Girls, and specifically to our students who are the main beneficiaries of this donation. God bless Madam Vanessa Mdee. God bless Zola Company. God bless Arusha Girls High School. I beg to submit.
Ungana na sisi kwa wote mliokuwepo hapa. I'm sure protocol has been followed, and I'm not much of a politician, so I'm going to proceed with what I know how to do best, and that's to spread positive energy, good vibration, and smiles and love. Nataka niwape historia fupi ya safari yetu ya In Love and Money, ambayo matunda ya ILAM ni umeme kwa watoto Arusha Girls High School. Wakati tumekuja kufanya ziara yetu ya ILAM, tulipata vikwazo hapa na pale kutokana na hata sisi tunapambana. I always speak about daily struggles. Hata the last time nilizungumza na nyie niliwaambia kwamba popote uendapo katika maisha kuna levels, na kila level ina struggles zake, ina challenges zake, kuna changamoto lazima utapitia, lakini nilikwambia mtumaini Mungu, trust in yourself and stay disciplined and focused. Remember nikawaambia education for liberation is something mtatembea nao. Nakumbukeni? Anyway, long story short, tulipitia vipingamizi vidogo vidogo, na huwezi amini mpaka siku ninafanya show yangu nilikuwa sina kibali ya kufanya show Arusha mjini. Nikaumia sana roho, nikasema mimi ni mtu wa Arusha jamani, nakataliwa kufanya ziara yangu nyumbani, inawezekana kweli? Nikamfuata mheshimiwa, nikamfuata Das na nikawaeleza kitu ambacho tulikuwa tunapitia, na because nilikuwa sina uoga kutetea kile ambacho nakiamini, ambayo ni kufanya kazi kwa bidii. Sasa hivi mimi kazi yangu ni kufanya sanaa, lakini pia kazi yangu pia ni kuwa mmoja wapo sehemu ya jamii yetu. To build our community is our individual responsibilities, kila mmoja wetu, unaona? So nilimfuata nikakuwa na ile confidence ya kumwambia baba, kuna tatizo but I need your help.
Na he didn't hesitate kunisaidia kwa sababu alijua this girl is going somewhere, she's doing something, she's trying to make a difference in her life. So each one teach one, each one share the blessing. Yeye alinibariki mimi, nikafanya ziara yangu ikawa successful. Nikaondoka Arusha na matunda ya ILAM, lakini lazima niendeleze. The blessing must be paid forward, and that's why today tupo hapa na Zola na baba yetu yupo hapa na serikali yake na nyinyi wadogo zangu, tunataa 24/7 at Arusha Girls High School. It's a blessing. So sitaki kuongea maneno mengi, ilikuwa changamoto yenu. I wanted to pay forward a gift that was given to me from our father in Arusha, na mimi kama dada yenu naendeleza, na nyie mtaenda kuendeleza, si ndio? So I want to thank you, God bless you. Nataka mnionyeshe kwamba tumefanya hichi kitu na it's for real, mtatoka na madivision 1. You know? And I'm so proud to do this in Arusha. Now with Zola, this is a challenge. Tutaweza kufanya zaidi na zaidi kwenye shule nyingi sana Arusha na hata nchini kote Tanzania, au sio? And you guys will be the first, so God bless you so much. Nawapenda sana. And guys, remember, education for liberation. Much love. God bless you. Asanteni sana.
Tokeze waweze kusaidia kama vile sisi tulivyoguswa tukasaidia. Na matunda ya juhudi zote hizi, na ningependa kusisitiza sana hili, ni kuona kwamba hizi juhudi zinaendelea, sio zinaishia tu hapa. Sawa? Itapendeza sana miaka kadhaa ijayo na nyie mfanye vitu kama hivi, mfanye maamuzi kama haya ambayo ameyafanya Vanessa, ambayo kampuni kama ya kwetu imeyafanya, ili wote tuweze kushikana mkono na kusaidiana, na baada ya muda wote tutanyanyuka. Sawa jamani? Kwa hiyo kwangu mimi mategemeo yangu makubwa kwenu sio kwamba mtapata division 1 tu, najua mtapata division 1. Uongo kweli? Ukishapata division 1 ukaenda chuo ukapata kazi nzuri, usisahau ulipotoka. Mshike mkono mtu, msaidie mtu mwingine, na yeye akiguswa akamsaidia mtu mwingine, tutaweza kufika kule ambapo tunatamani kufika, kwa sababu wote tutafanikiwa. Basi baada ya kusema hayo, mimi washukuru kwa dhati kabisa Vanessa na timu yako na familia yako, hongera sana. Nitoe changamoto pia kwa wasanii wengine wa kaliba yako, wafuate mfano wako. Lakini pia niishukuru serikali kwa kuwa nyuma ya juhudi zote hizi. Nishukuru wafanyakazi wenzangu kwa namna ya kipekee. Pia nimshukuru Ahmed. Ahmed ndo aliona tangazo la Vanessa kwenye Twitter, akafuatilia, akaja akaomba approval mpaka taa zikafika. Kwa hiyo Ahmed ndiye alikuwa kiungo kati ya kampuni yetu pamoja na Vanessa kufanikisha hili. Kwa kumalizia kabisa, niwatakie kila laheri kwenye masomo yenu, niwatakie mafanikio kwenye maisha, na msisahau kuwasaidia wengine mkifika. Asanteni sana.
Arusha Girls oye! Arusha Girls oye! Pamoja na changamoto zote, wadau wetu ndio wameanza sasa kushirikiana na serikali kuja kutatua hizi changamoto, kwamba umeme ulikuwa ukikatika hamsomi, si ndio hivyo? Sasa sola hii hapa, naombeni wale wenye uvivu washindwe kabisa sasa hivi, sasa washindwe kabisa. Kwa dada yetu Vanessa tunakushukuru. Na sisi siku ile tulichofanya hatukujua kwamba labda kutakuwa na kind of hii CSR hii kwamba utakuja kuwasaidia vijana wetu au shule yetu. Hapana, we did it deliberately kama kukusaidia wewe uweze kufanya show yako bila kuwekewa mizengwe. Sawa. Na mimi kuahidi serikali hii ni lazima iendelee kusaidia watu ambao wanaonewa. Maana kulikuwa kuna matukio mawili, umiss sio na mziki. Acha watu wachague, si ndivyo jamani? Kwenye umiss waende kulia, kwenye mziki tuende kushoto.
Na siku ile usiku nilipokuja pale niliona kulikuwa kuna nyomi. Yaani ile nyomi ingeweza kutulaumu, ile nyomi ingetuhukumu, ile nyomi wangelala wanalia. Sisi leo sisi tungekuwa wapi? Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nikupongeze sana na tunashukuru sana kwa hichi kidogo ambacho leo umekuja kuwaletea vijana wetu wadogo zako wa Arusha. Hawa wadogo zako hawa ni wa Arusha kwa kusoma, sio? Lakini wametoka maeneo mbalimbali ya nchi. So you can see utakuwa na followers wangapi? Wako mikoa mbalimbali. A level Tanzania ni shule zile za kitaifa. Iko tu jiji la Arusha, lakini inachukua kutoka kona zote za nchi. Kwa hiyo umekuja kuwafaidisha watoto wa Kitanzania ambao hawana uwezo wa kwenda kusoma labda shule za private, wameamua kusoma shule hii. Kwa hiyo tunakushukuru sana ndugu yangu. Na Mungu akubariki pale kidogo ulipopunguza, akafanyeje? Akafanyeje?
Natafuta rubani wa private jet wangu, kwa hiyo hello. So God bless you so much. Shout out to Zola again and again and again and again. Hiyo ni warranty ya miaka 5. Mtamaliza, wengine watakuja watamaliza. So nashukuru sana walimu sana na walezi, yani kusema ukweli bila nyie a lot of things would be impossible. So tunashukuruni sana. Mimi nawashukuru kwa uwepo wenu na God bless you so much, and I can't wait kurudi tena kuwatembelea na kuangalia mabadiliko ambayo Zola ameleta pamoja na just to see your faces, because now sisi ni familia, si ndio? Sisi ni ndugu. So I love you a lot, and nitapeleka habari njema huko tulikotoka. And of course sasa hivi tayari Instagram inawaka hivi, watu wote macho kwa Zola, macho kwa Arusha Girls High School, au sio? Thank you so much, asanteni sana. Bye bye.
Hands together, please, for her.